Sana kwa support unaendelea kunipa katika YouTube channel yangu. Mimi ni Xstine Nafula, na kama hujasubscribe, weza kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uweze kupata notification punde tu napo upload video mpya. Naam, niko katika uwanja fulani na vijana wamejitokeza kuweza kufanya practice ama kuweza kucheza mchezo ya friendly, ambapo tunafahamishwa kwamba kwa hivi sasa tuna new administration na kuna waziri mpya wa mambo ya michezo. Tutakuwa tunazungumza na baadhi ya vijana, watuambie tu wana hisia zipi ama comments zao ni zipi kuhusiana na waziri mpya wa michezo. Watakuwa watatuambia, je, wanaona serikali mpya itaweza kuwashughulikia masuala ya mchezo baada ya kuwekwa waziri mpya katika wizara hii ya mchezo. Nitakuwa nazungumza na baadhi ya wachezaji na tuone tu maoni yao ni yapi kuhusiana na waziri huyu mpya wa michezo. Shukrani. Naam, niko na goalkeeper wa Super Rovers. Habari ya leo.
Ni mzuri mzuri sana.
Labda ulianza kuwa goalkeeper, umekaa goalkeeper miaka ngapi? Umechezea goalkeeper miaka mingapi?
Aha, tuseme tangu ushago.
Tangu
Tuseme 2011.
Tuko karibu na net ambayo utaenda kuishikilia muda mchache.
Sasa ndio hii.
Sasa hebu niambie unajiprepare aje kushikilia mpira usiingie ndani?
Hii defense lazima ikuwe kali. Lazima niongeleshe player. Fullback number 2 or 3 lazima nimuongeleshe. Ndio defense ikuwe tough. Sasa na ni lazima kona zote usikuwe kona yote, labda ikuwe through, si kona ndio tutapanishiwa.
Labda kwa bahati mbaya upate penalty, mpira iwekwe pale, wewe unasikia aje?
Sasa hiyo ndio mbaya sana. Juu hiyo inakuwaga 50-50 kushika. Unaenda unaanguka pande hii, inagongwa pande ya right.
Labda umechezea hii timu kwa miaka mingapi?
Tuseme allowed 4 sasa miaka 4.
Ushaitamani labda kuingia katika Kenya Premier League na kuchezea timu gani?
Nataka sana kwanza ndio najitahidi sana nikuwe goalkeeper labda unaona huko Div 2, Div 1, niende tu kama napada tu kidogo. Hata kama timu yetu iko chini kidogo, iko regional, tuseme sasa naweza onekana ni timu iko Div 2, Div 3, unaona huko sasa KPL huko.
Labda ni timu gani ambayo labda ungetamani sana kuichezea kando na Harambee Stars Kenya?
Haya, tuseme kama Leopard. Hiyo ni timu.
Ungependa kucheza AFC Leopards, si Gor Mahia?
Hiyo ni timu.
Labda ushaijaribu kutaka kupata chance ya kuingia kuchezea hiyo timu?
Juu nilikuwa nashikia Homeboys ya Thika, sasa ikakuwa hivi ikapalala, sasa ikaisha, sasa Bidco sasa ikaingia sasa.
Kuna waziri mpya wa sports Ababu Namwamba, labda kulingana naye unampatia, unaona ataweza kuinua mchezo katika nchi yake?
Huyu anaweza uinue sana. Kwanza pande ya sports huyu atawezana.
Wakati uko goalkeeper, ni ushairuka kiasi kigani juu ili ukashika mpira?
Naweza luka mita almost 3 juu ama 4 kuruka ndio zaidi hiyo ball asiguze na kichwa.
World Cup inaanza, ni timu gani unashabikia Afrika?
Labda niko na timu mbili, tuseme Spain and France. Niko sasa, nisiwe sasa niko hapo katikati.
Hauna Afrika. Kwa nini unashabikia Afrika wenzako?
Afrika sioni. Afrika sioni.
Huoni kama Afrika wanaweza chukua kombe?
Hawawezi chukua.
Na Spain sana sana.
Labda Spain sana.
Na labda unaweza penda siku moja uweze kuwa mmoja wale watu ambao wanachezea katika World Cup na ama unachezea katika mchezo za huko majuu. Ni timu gani labda ungependa kujiunga nayo?
Sasa tuseme sasa timu za majuu. Sasa tuseme kama timu kama Chelsea.
Ungependa sana kuja kucheza na Chelsea.
Nataka sana kama najitahidi kama goalkeeper yule anaitwa Mendy. Mwingine ni Kepa. Goalkeeper kama wao sasa. Nataka sana kushika kama wao.
Na labda wewe ndio ukuwe goalkeeper.
Yeah.
Ni mazoezi huwa unafanya ama ni nini sana sana?
Sana sana. Kwanza cons huwa tunaluka zaidi.
Na ni kitu umekuwa unapenda, huwezi taka kucheza katikati.
Hata katika mimi naweza kucheza nini? Fullback number 2 or 3.
Na football umekuwa ukiipenda kuanzia ukiwa mdogo ama?
Sasa tuseme kama my dad. Sasa mimi niliingia kwa grao 207. Sasa baba yangu na yeye akakuwa coach, akaondoka kwa grao. Sasa akakuwa coach. Sasa babangu akaenda hivi akaondoka. Mimi niliangalia kiwango sasa babangu.
Wacha nikuulize swali la uzushi. Ushaifungwa mabao mangapi mengi? Yale ushaifungwa mengi?
Mingi ni mbili.
Hujaifungwa?
Mbili. Hiyo na ni ile timu inaitwa Kiambu Communication sijui nini. Hiyo ndio ilikuwa imetufunga bao mingi mbili.
Ulijihisi vipi baada ya kufunga?
Na kwanza ilikuwa ligi. Tulisikia vibaya.
Haya, Game ya leo wewe ndio utakuwa kipa. Tuambie tutarajie nini? Utaruka sana ama?
Hii hawezi juu defense ni kali leo. Ni kali.
Na
Tu, juu ile timu tunacheza nayo iko juu. Iko juu yetu kidogo.
So unasema kwamba leo unazishika zote.
Ni lazima gloves zikuwe kali. Lazima ingie kwa mkono vizuri.
Na sawa, tunakutakia mema.
Yeah.
Wacha tusubiri, tutakuwa tuko hapa tunaangalia mchezo huu.
Ni ukweli. Ndio, naona mashabiki ni wengi.
Mashabiki ni wengi wamekuja kukutazama, kuna warembo mpaka watakuwa na kuangalia jinsi utakuwa unaruka, usiwaangushe.
Si ndio? Ndio kweli. Haki ni ukweli. Haki.
Haya, nashukuru.
Thank you.
Haya, asante.
Sawa.
Huyu ni mmoja wa goalkeeper ambao watakuwa wanashikilia nyavu hizi, na amesema ako tayari kabisa kuhakikisha hakuna mpira umeweza kunusa wavu ama umeweza kupita wavu kama yeye ako pale. Anasema kwanzia aanze kucheza mchezo wa football, bao ambazo ameweza kufungwa zaidi hazikukuwa zaidi ya 2, na amesema anahakikisha kwamba leo hakuna mpira utaweza kunusa wavu kutokana na jinsi amejitayarisha na ameweza kujiandaa. Amesema kwamba gloves zake ziko imara na leo hakuna ule ataweza kucheka na wavu katika timu pinzani ambao watakuwa wanacheza nayo. Kumbuka ni Xstine Nafula. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi leo, na tutakuwa tunapatia vijana maoni kuhusiana na serikali mpya na wizara ya mchezo na pamoja na kuhusiana na World Cup na mengi ambayo yanahusisha na mambo ya mchezo. Shukrani.